Wabunge wanne wa kaunti ya Nairobi wamemtaka Gavana Johnson Sakaja na wawakilishi wadi wa bunge la Nairobi kutumia muda wa siku 60 walizoafikiana wakati walipokutana na Rais William Ruto na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ili kusuluhisha mzozo uliopo kupitia mazungumzo. Kadhalika, wabunge hao wametahadharisha kuwa mzozo wowote kati ya pande husika huenda ukalitumbukiza jiji la Nairobi katika zogo la uongozi na kuathiri utoaji wa huduma.
Siku chache baada ya kunusurika jaribio la kung'atuliwa, shinikizo zinazidi kutolewa kwa gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja kutimiza matarajio ya wakazi wa jiji hili. Wakizungumza na wanahabari leo, maseneta wateule Tabitha Mutinda na Karen Nyamu pamoja na mbunge wa Embakasi Mashariki Mark Mwenje na mwenzake wa Mathare Anthony Oluoch waliwapongeza Rais William Ruto na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kwa kuchukua hatua za kukomesha mzozo huo, wakiwahimiza wawakilishi wadi kutupilia mbali nia ya kumwondoa Sakaja uongozini.
We think that this is a silver lining for the governor not to relax and sigh a sigh of relief.
Let the governor use that opportunity, and also I encourage him to continue with continuous dialogue also with the members of the county assembly.
We want to feel that you are in charge of this city. You cannot do everything, we agree. There could be issues behind the lack of water in Nairobi. We agree, but where are you?
Viongozi hao walionya kuhusu uwezekano wa kurejelewa kwa mizozo kama ile iliyofuatia kung'atuliwa kwa aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo Mike Sonko, ambapo usimamizi wa jiji ulikabidhiwa halmashauri ya NMS.
So we urge the governor to work with the MCAs, to work with the people of Nairobi and deliver in the period that has been left between now and then.
As to whether he was not removed, because there were people who think that if he's removed, there are graft issues. Those are issues we leave to agencies which are very competent, like EACC.
Awali kundi la wanaharakati wa vuguvugu la Kenya Bora Tuitakayo walitishia kuzindua kampeni ya kuvunja serikali ya kaunti ya Nairobi. Kupitia msemaji wao Cyprian Nyamwamu, wanaharakati hao walishtumu gavana Sakaja kwa uongozi mbovu.
We have commissioned a fraud audit on the basis that the Nairobi County government has been defrauded to insolvency.
Efforts by the county assembly to hold the corrupt accountable has been upended by the prevailing political interests.
Walisema licha ya kaunti ya Nairobi kutenga bajeti ya shilingi bilioni 42.3 mwaka 2023-2024, jiji hili linakabiliwa na mzigo wa deni la shilingi bilioni 118. Joseph Wahungu, Darubini.